Mambo ni vipi mwanafamilia wa Bongo Trendy TV? Nipo hapa kukuletea update nyingi ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kwamba star wa muziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare good news siku ya leo kwa mashabiki zake wote na kuonyesha ni furaha gani anayo. Maana yake wiki hii nzima imekuwa ni wiki ya baraka kwake. Ni wiki ambayo amekuwa akiwa na furaha sana. Kubwa zaidi ni kwamba tangu wiki hii imeweza kuanza, ameweza kupata big surprise kutoka kwa msanii mkubwa Chriss Brown kuweza kuicheza ngoma yake, ambapo watu wengi walikuwa wakiweza kutarajia au walikuwa wanaweza kusubiria kuweza kuona Chriss Brown akicheza ngoma ya Komasava, na ameweza kufanya hivyo, akaweza kubless kwa kuweza kucheza ngoma hiyo na kuweka katika mtandao wake wa TikTok. Licha tu ya kuweka katika mtandao wake wa TikTok, basi aliweza kuweka katika Facebook yake, maana yake aliweza kuweka link pale juu kabisa na kuweza kuipin. So hii ni kubwa kwa Diamond Platnumz, maana yake ameweza kuthibitisha kuwepo kwa collab nyingine na msanii Jason Derulo ambaye anaweza kufanya vizuri, na msanii huyu pia anaweza kutokea nchini Marekani. Jason Derulo pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanaweza kufanya mziki mkubwa na ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kupendwa sana, maanake ana fans wengi sana kupitia mtandao wake wa Instagram, ana followers milioni 35. So kitu kidogo. Na Chriss Brown yeye ana followers milioni 143. So unaona kabisa Diamond Platnumz mwaka huu ni mwaka wake, na wengi wanasema kama kuna ambaye amemchokoza Simba basi ajiandae kuweza kujificha, manake Diamond Platnumz ameamua kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, na hii ni big shout out kwake, na hii ni kubwa kwa maana yake ameamua kutuheshimisha na kutuonyesha thamani wa Tanzania kwamba tunaweza. Kupitia video hii hapa Diamond Platnumz ameonyesha chat ambazo alikuwa akichati na Jason Derulo kupitia DM, manake katika mtandao wa Instagram, akimuomba bana kwamba anataka kuweza kufanya naye ngoma. Nataka kukuonyesha DM hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kumwandikia. Ameweza kumwandikia post ya kwanza kama ni aliweza kumtagi, then post ambayo imeweza kufutika, ambapo hapo Jason Derulo akaja akamwambia yeah. Then Diamond Platnumz akaandika ujumbe ambao unasomeka namna hii hapa: A big fan my brother and I would like really like to feature you on my song bro. Akimwambia kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa na ningetamani kuweza kushirikisha kwenye ngoma yangu kaka. Jason Derulo akamjibu akamwambia let's go, twende. Akamwambia send me the file I will clock it out. Maana akamwambia nitumie ile file la muziki then nami nitapita nalo kibabe kabisa. So hii ni kubwa kwa Diamond Platnumz na hii ni kubwa kwa wale wote ambao wanaweza kufuatilia muziki wake. So unaona kabisa kile ambacho Diamond Platnumz sasa hivi anachoweza kukipitia ni kikubwa kabisa na ni furaha ameweza kuonyesha. Maana yake naenda kuachia video hapo kapate kumsikia kile ambacho Diamond Platnumz Simba alichoweza kukiongea. Sisi tuna sign out, tutaendelea kuletea update zote ambazo zinaendelea kufanyika na zinaendelea kujiri. Sisi tutakuwa tunaweza kuletea kila wakati na kila muda. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Yo, yo, check this out. Well, I'm Jason Derulo DM right now. I was talking to him. I told him I'm a big fan and I would love to do a song with him. And he said, send me the song and I'm gonna knock it right now. So Diamond Platnumz featuring Jason Derulo is coming. Another song. You already know Paris. It's been good week, good day, good every fucking thing. I love you and I'm super excited. There you go. Platnumz featuring Jason Derulo. It's coming there. Komasava.
Bongo Trendy TV.